Hatimaye sasa Wema na Whozu wameamua kuposti kwamba wamerudiana rasmi. Kama ambavyo unajua wawili hawa walipitia katika songo mbingo ya kupigana. Whozu ndiye ambaye inadaiwa kwamba alimshushia kipigo kikali Wema, na mwisho wa siku tukaona story ambavyo ilikuwa. Lakini hapa katikati zikaja taarifa kwamba unajua Whozu amekwenda kumlilia Wema, amemwomba msamaha, amempigia magoti vya kutosha. Wengine wakawa wanakataa baada ya kuwajuza katika story iliyopita kwamba Whozu na Wema rasmi wamerudiana na inadaiwa kwa sasa wanaishi pamoja, yani pika pakua, wanaendeleza gurudumu la kupikiana manjumati. Sasa kuna video ambazo ameposti Whozu kupitia Instagram page yake ikionyesha kwamba wamekwenda kupata iftari ya pamoja. Yani hawajaishia tu kuonyesha kwamba wamerudiana, kwa wameamua kuonyesha kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wenyewe wako pamoja na wamekwenda kupata iftari ya pamoja. Pale katika video anaonekana Wema, anaonekana Whozu, lakini pia anaonekana Petimani wa Kuache na watu wengine ambao walikuwa nao. Kwa hiyo mpira umerudi kwa kipa. Yani ni kwamba Wema jinsi ambavyo alikuwa analalamika, anatoa madongo kwamba ameumizwa na Whozu, na ikadaiwa mpaka familia ya Wema inampeleka Whozu mahakamani, na tunafahamu ile familia haimkubali Whozu hata kidogo, hasa mama yake Wema hamkubali kabisa, na hiyo alionyesha kabisa hadharani, alidhihirisha kwamba Whozu sio mtu sahihi. Kama anataka kuwa sahihi basi aende akajitambulishe nyumbani. Sasa toka najiuliza, mpaka wanaenda kufuturu pamoja mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakaa pamoja, amejitambulisha, wamefunga ndoa? Kwa sababu katika Uislamu kukaa na mwanamke ambaye hujaoana naye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sio tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku zote, yani huruhusiwi kukaa mwanamke na mwanaume kama bado hawajafunga ndoa. Ingawa watu kwenye Ramadhani ndio huwa wanauchukulia userious kwamba yani utafikiri zinaa iliwekwa mwezi wa Ramadhani ndio isiwepo kabisa, akati haitakiwi kuwepo kila siku. Kwa watu kana najiuliza kwamba ina maana wamefunga ndoa? Na kufunga ndoa kimya kimya ni kitu kisichowezekana. Kama ambavyo unajua Wema ni mtu tashtiti. Kama pangekuwa pana ndoa tungekuwa tumejua kabisa tukio zima. Sasa vipi familia imemruhusu ameenda kukaa naye huko hali ya kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hiyo tuliona maneno ya mama yake ambayo aliwahi kuyatoa ni kitu ambacho hakikuwa kumfurahisha. Kwa hata kuja kusema sasa hivi kwamba ameruhusiwa ni kama vile ukirudi nyuma unaona kabisa mama hajawahi kuruhusu hata siku moja. Sasa wameonekana wakiwa wamepata iftari ya pamoja, na hapo Whozu kama ameposti amesindikiza na picha moja wakipeana boost takatifu, unajua Halafu ndo akaweka na hiyo video kwenye caption pale akaandika kwamba Wema and Walid forever. Kwa hiyo yeye ndo Walidi. Watu wakasema Whozu tena umekuwa Walidi, au kwa sababu ndo umevalia mavazi ya Kiislamu umeamua kubadilisha jina. Asilimia kubwa katika comment watu walikuwa wanasema kwamba jamani, nashukuru Mungu sikutia neno. Yaani unajua watu wakiachana afu ikatokea oh, ani usirudiane naye kama ambacho alikifanya Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange sasa hivi atapata aibu, mdogo wake ambaye alimshauri na kumwambia kwamba atafute watu wa maana, watu wa hadhi yake, kwamba Whozu hawaendani hata kidogo. Hatimaye amerudisha mpira kwa Whozu. Kwa hiyo aibu inakupata. Ndio maana hata katika story iliyopita nikakwambia ikitokea watu wametofautiana ambao walikuwa wanajifunika shuka moja, weka pembeni tu, usiingilie. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments.